Mungu mzuri mwe, Mungu mzuri mwe, we Mungu mzuri mwe, Mungu mzuri mwe, we Mungu mzuri mwe, Mungu mzuri mwe, we Mungu mzuri mwe, Mungu mzuri mwe, Mungu mzuri mwe, we mzuri mwe, Mungu mzuri mwe, we mzuri mwe, Mungu mzuri jamani, mzuri, hey, Mungu mzuri jamani, we mzuri, Mungu mzuri jamani, mzuri Mungu wetu. Kijana wangu wa Kichaga Mchawi huwa anagandamizaga herufi T, na akitaka kuliongea neno hili huwa anapendaga, huwa anasema Yesu
Kwenye maisha yangu Mungu mzuri mwe, kwenye maisha yangu Mungu mzuri mwe, we Mungu mzuri mwe, Mungu mzuri mwe, we Mungu mzuri mwe, Mungu mzuri mwe, kanitoa mbali Mungu mzuri mwe, kwenye ukahaba Mungu mzuri mwe, we Mungu mzuri mwe, Mungu mzuri mwe, we Mungu mzuri mwe, Mungu mzuri mwe, kwenye huzuni nyingi na upweke mwingi, kwenye huzuni nyingi na upweke mwingi, we Mungu mzuri mwe, Mungu mzuri mwe, we Mungu mzuri mwe, Mungu mzuri mwe. We wakyala nunu he twe tukali bantu ilino na bantu wikutubona kuja bantu mwe he twe tukali mwana ndusubo tuliokuwa tuna mwelekeo wowote, lakini sasa tunaweza tukaishi popote. Mungu mzuri mwe, Mungu we Mungu mzuri mwe, Mungu ye Mungu wetu, Mungu wetu, ye Mungu wetu, Mungu wetu, we Baba, we Baba, we Baba, we sana, we Baba, wema, wema sana, wema, we
Oh, kyara nunu mwe. Oh, kyara nunu mwe. Oh, kyara nunu mwe. Kyara nunu. Oh, kyara nunu mwe. Kyara nu. Oh, kyara nunu mwe. Kyara nu. Oh, kyara nunu mwe.
O Kyala nunu mwe. Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama, nayo neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title isemayo imani na matendo. Leo nimekujia na title iliyo na kichwa kinachosema imani na matendo. Lakini pia nitaomba uwe na tafakari moja kwenye maisha yako. Hivi wanadamu, ni nini kinachoendelea kwenye uasilia wa maisha yetu? Na iweje Mungu aliyeumba mwili wa mwanadamu na akatia roho ya mwanadamu, leo tuseme kwamba Mungu haangalii tena mwili, bali anachoangalia ni roho ama moyo. Hayo ndiyo Mungu anashughulika nayo, mengine yote ashughuliki nayo. Sasa leo nataka nije nikuoneshe imani ni nini, matendo ni nini, alafu baada ya hapo nije pia nikuoneshe kwamba wanaosema ya kwamba Bwana anaangalia moyo ni watu wanasukumizwa na lirola nani nyuma yao. Imani ni nini? Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa, nayo ni bayana kwa mambo yasiyoonekana kwa macho. Yaani imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana kwa macho ya kawaida. Hiyo ndiyo imani. Lakini pia point B, imani ni uwezo mzuri wa kuiga. Imani ni uwezo mzuri wa kuiga, kwa sababu kitendo cha kuwa na uhakika na Mungu kinatokana na umesikia nini. Ndio maana tumeambiwa kwamba chanzo cha imani ni kusikia. Kwa hiyo unaposikiliza kinajengeka kitu ndani yako. Ndio maana umemwona Paulo kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:1 anasema kwamba nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa lugha nyingine, imani ni kuiga kwa wale waliotutangulia. Sasa najua kuna watu ambao wapo kiroho sana, anasema kwamba imani huwezi ukamfuatia mtu. Ndugu, kama imani chanzo chake ni kusikia, ni lazima uwe ni mtu ambaye utaiga, utataka kufuanana na mtu fulani. Na mahali hapa nikasome Galatia mahali fulani, kitabu cha Galatia sura yake ni ya 2. Anasema, ni msome wa Galatia sura yake ya 2. Kwa hiyo watu wa Mungu tunatakiwa tuwe ni watu ambao tutakao jaribu kuishi maisha ambayo yatakuwa ni baraka japo kwa Mungu. Wagalatia 2 na mstari wake ni wa 20, anasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai wala si mimi tena, bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Na yu hai niliyo sasa, na katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akijitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Narudia, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili wangu ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Mwandishi wa Wagalatia Paulo anawaandikia Wagalatia ya kwamba yeye alisulubiwa pamoja na Kristo, na kama amesulubiwa, si yeye tena anayeishi, bali ni Kristo ndani yake. Nilipenda sana alivyomaliza mwishoni, akasema, lakini yote hayo mimi nimeyapata kwa njia ya imani. Kwa hiyo imani ni kitu ambacho kinakuja kuyaondoa maisha ya kale, kinakuja kuvunja mfumo mzima wa maisha ya zamani na kukufanya uwe ni mtu mpya. Kwa sababu Paulo amesema si yeye tena anayeishi, bali ni Kristo ndani yake. Na walau mnaweza pia mkaona kwamba ni Kristo anaishi ndani ya watumishi kadhaa, ni Kristo anaishi ndani yangu, kwa sababu niliyokuwa na yaishi zamani na ninayo yaishi sasa, kiukweli ni kwamba kuna utofauti mwingi sana. Hiyo ndiyo maana ya imani. Imani ni kutoka kwenye hatua moja uliyokuwa unakuja kuamini hiki kitu kinafaa kiwe hivi, unaanza kufuata ule mfumo wa maisha. Ndio maana Yesu alipokuja alisema yeye ni njia, kweli na uzima. Wakati yeye bado hajakuwa, zilikuwepo njia zingine, yalikuwepo maisha mengine ambayo tulikuwa tukiyaishi, lakini alipokuja ilitakiwa tubadilishe, tuseme hapana, si ulimwengu tena anayeishi, bali ni Kristo ndani ya ulimwengu. Maisha tumebadilisha, mfumo tumebadilisha. Na zaidi hayo, sasa hii imani inapoingia ndani kwa Injili, kwa njia ya Injili, kwa njia ya kumjua Yesu Kristo, kwa njia ya kuokoka. Maana unapoamini ni kubatizwa na kuokoka. Sasa kitendo cha kuwa na imani inakufanya mara moja uwe ni mtu ambaye utahakikisha umefanya hatua pia kwenye maisha yako. Sasa watu wengi tunadanganyika kusema kwamba tukiamini tu tayari tumemaliza. Ndugu, imani hiyo isipofuatwa na matendo nyuma yake imekufa. Sasa matendo ni nini? Nimekuambia imani ni kuwa na bayana kwa mambo yasiyoonekana kwa macho. Imani lakini pia ni uwezo mzuri wa kuiga, uwezo mzuri wa kusikia na kutaka kuyaingiza kwenye maisha yale unayoyasikia. Matendo ni nini? Matendo ni tabia ya nje inayoonyesha hali ya mtu. Matendo ni tabia ya nje ama muonekano wa nje unaoonyesha mtu amebeba nini ndani yake. Sasa hapa ndipo ulipo mziki wa watu wengi. Maana hapa kuna watu ambao wanajisifu kwamba wameokoka, watu ambao wanasema mimi ndiye. Lakini ukija kuangalia asili ya maisha yao kuanzia 1 hadi 100 unaona tu hawa mbona tu ni kama wapagani wanaojiita, mbona ni kama wapagani tu wanaojaribu kulitaja jina la Yesu. Ndugu, matendo ama maisha yetu ndiyo yanatambulisha kile tunachokibeba. Na watu tumedanganyika katika mengi. Tumeishia tu kusema kwamba ukiamini basi. Yapo maisha ambayo tunatakiwa kuyaishi. Galatia 7:17 anasema, 6:17 anasema, tangu sasa mtu atuhesabu, mtu asinitaabishe, kwa maana nazichukua chapa za Kristo, kwa maana nazichukua mwilini mwangu chapa za Kristo. Kwamba tangia sasa mtu asinitaabishe.
Maana tangu sasa nazichukua mwilini mwangu chapa za Kristo. Chapa za Kristo ni matendo ya Kristo, ni agizo la Yesu ambalo aliagiza yeyote anayemwamini aishi kwayo. Sasa huo mfumo wa maisha ndio ambao watu tunatakiwa tuishi. Matendo yetu kwa lolote na chochote tunachoweka mikono yetu kwacho lazima vimuwakilishe Mungu. Na ndugu, watu wengi sana tumekuwa ni sababu ya kuwafanya wengine wasije kwa Mungu kwa sababu ya matendo. Unajua, tunaposema Mungu haangalii matendo, Mungu anaangalia tu moyo. Inatakiwa pia ujue mtu ahaji kwa Mungu kwa sababu ya imani, kwa sababu ameiona imani yetu. Hapana, mtu anavutwa kwa Mungu kwa sababu ameyaona matendo yetu. Na huo upagani mwingine ambao tumeingiza makanisani kusema kwamba magugu na ngano vyote vikue kwa pamoja. Watu mbona tumejifundisha mambo mengi kwa ajili ya kusapoti uovu na upotevu. Magugu na ngano kukua pamoja sio kanisani. Magugu na ngano kukua pamoja ni duniani. Duniani ndipo tunaishi wapagani, yaani watu wa kila tabia tunaishi duniani, ila kwa kanisa ni ambao waliipokea imani, na wanaopokea imani wanaishi sawasawa na agizo la imani. Sasa tunaposema magugu na ngano vyote viishi pamoja, ni sawasawa tunaweka kanisa kichaka cha waovu kukimbilia. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana, lakini kwa maisha haya mimi nahisi kwamba si Mungu tunayemtumikia kwa kusema kwamba kanisani wakimbilie vyovyote wanavyotaka, huyo si Mungu. Yakobo 2 anasema, Yakobo 2 mwisho kabisa ambao ni 26 anasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Wengi wetu ambao tunasema tumeokoka ndo ambao tuko waovyo sana mitaani na manyumbani. Sasa unajiuliza, kiumbe huyu amepokea imani gani haswa? Kwa sababu imani ikiingia ndani yako, ndio maana Paulo amesema sio tena yule mnayemjua zamani, hapana, bali ni mimi sasa ninaishi. Si Sauli tena mnayemjua nyie, bali sasa ni Paulo. Ndio maana unakuja kuona wote ambao walimtumikia Mungu. Abrahamu baada ya kumpokea, baada ya kukutana na Mungu, akaitwa Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Yakobo akaitwa Israeli. Watu wengi waliweza kubadilisha majina, lakini nikisema kubadilisha jina, maana matendo yako yakibadilika ni rahisi sana kubadilisha hadi jina. Sasa leo watu tunakuwa tu ni wale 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 wale. Sasa mimi ngoja nikueleze jambo moja. Imani inafuatwa na matendo nyuma yake, na hayo matendo ni matendo mema ambayo si lazima watu wote wapende, ndio maana najua wanadamu wanachukia haki sana. Binadamu wanachukia haki, lakini na hadi leo wamekuwa mtu akitenda yaliyo haki wenyewe wanapindisha fikiri kwamba huyu pagani, huyu pagani, huyu, lakini kumbe upagani ndo wanaruhusu kanisani, upagani. Sasa Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia ndani, vya nje hivyo Mungu hajali navyo. Sasa mimi nikueleze jambo moja. Kama kweli unaamini kwamba Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia ndani, hebu kavuage nguo ukatembee uchi, kwa sababu Bwana anaangalia moyo. Ama tukaanzage basi kuingia kanisani tumetembea uchi, si ndio Bwana anaangalia moyo? Ndugu, tukasomage maandiko ya Luka mahali fulani hapa, nikuoneshe kitu gani ambacho kinachoendelea ndani ya Bwana wanaangalia moyo. Luka 6:43 anasema, Luka 6:40 43 hadi 49. Anasema, kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti utambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Niishie kwanza hapo, nitaendelea. Anasema kwa maana kila mti utambulikana kwa matendo, kwa matunda yake. Maana ni kweli, ni kweli sana, ni kweli sana. Inakuweje Mkristo akaoneshe matendo ambayo yanafanana na wapagani? Inakuweje? Kumbuka imeshaandikwa, kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Sasa mtu anasema mimi nimeokoka, mimi ni Mkristo, anayoyaishi ni tofauti sana na Ukristo. Huyo kweli ameokoka huyo? Aswa katika kipengele cha Bwana anaangalia moyo na kusapoti uovu. Mimi nataka nikwambie kwamba Bwana anaangalia moyo, sijui kanisani watu wote hawezi wakawa vimoja. Huo ni upagani mwingine ambao tunasapotiwa. Shetani anatamani kanisani kiwe kichaka cha watenda dhambi. Kanisani ni mahali ambapo wanaingia watu walioamini, na mtu yeyote aliyeamini lazima azifuate sheria za Mungu. Niendelee na kitabu hiki. Anasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina yake mbaya, katika hazina mbovu ya moyo wake yaliyo maovu huyatoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake unena yaliyoujaza moyo wake. Naendelea. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, wala hamtaki kuyatenda niwaagizayo? Bwana sana. Anasema kwamba kwa maana mtu mbaya katika hazina mbaya ya moyo wake anayatoa yaliyo mabaya, na mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake anayatoa yaliyo mema. Sasa mimi kinachonishangaza kwa Bwana, wanaangalia moyo wenyewe, wanaishi maisha ya hovyo, maisha ya dhambi, alafu wanasema hapana, sisi wote tunakwenda mbinguni. Nilikuwa na ndugu zangu fulani anasema kwamba mbinguni tunaenda bwana. Mtumishi wa Bwana fulani anasema mbinguni tunaenda ndugu, haya yote haya mbinguni tunakwenda tu. Anasema ndugu, mnakueje hapa anasema kwa nini mnaniita Bwana Bwana hali kwamba hamtaki kutenda niwaagizayo? Ndugu, ukijua Yesu alipomuita yeyote alimwambia nifuate, na kitendo cha kumwambia nifuate ni kukwambia utende sawa sawa na mimi ninavyotenda. Leo wapagani wengi tu ambao wanasema Bwana anaangalia moyo, anasema ana muda wa kuomba, ana muda wa kusoma Biblia, alafu anasema mimi nimeokoka. Ndugu, wokovu sio Bwana asifiwe. Wokovu ni agizo. Yesu alikuja kuonesha njia, ilikuwa ni agizo. Tuishi 1 2 3. Sasa sisi leo wokovu inakuwa ni fashion, kushika tu Biblia na kwenda kanisani ama kuimba ama kuhubiri. Huo ndio wokovu wa leo. Lakini wokovu ni kitendo cha kuishi katika agizo la Mungu. Wapendwa, basi anasema mtu mzuri katika hazina yake nzuri hutoa yaliyo mazuri, na mtu mbaya pia katika hazina mbaya hutoa mabaya. Hata jiangalie, hazina ni moyo, hazina ni moyo. Moyo wako umejaza nini? Kwa usidanganyike ndugu, asilimia nyingi ya watu unayoyatoa nje ndiyo yanaujaza moyo wako. Matendo unayoyatenda ndiyo yanaujaza moyo wako. Tusidanganyane. Endelea. Anasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitamwonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka misingi juu Juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba yake kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa sababu amejenga vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ukaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Hii ndio shida. Anasema mtu yeyote anapolisikia, yani mtu yeyote anayesikiliza maneno yangu na akitafuta kuyatenda ni sawa na mtu ambaye anajengwa, yani anachukua nyumba yake, anaweka msingi mzuri, anaweka simenti, majiwe mazuri. Nyumba hiyo hata kama mvua ikija kiasi gani, yeye hatetereki. Anasema tu hapa mimi nipo. Msingi mzuri. Imani yako ikijengwa na misingi mizuri. Unajua sisi wengine imani yetu imejengwa na matendo ya Mungu. Tumemwona Mungu alivyotenda kwenye maisha yetu ambavyo hakuna yeyote aliyewahi kutenda. Tumemwona Mungu ametuponya kwenye mazingira hatari. Anasema hapa Bwana, bila wewe hapa kisingekuwepo chochote. Ndio maana hata yapige majaribu kiasi gani, hata yapige vita kiasi gani, tuna uhakika na Mungu ambaye aliyetenda na sio Mungu atakayetenda. Ndio maana usishangae tupitie yoyote, lakini bado ngangari. Anasema Mungu, sisi tumejengwa, tuliyaona matendo yako. Misingi yetu ni mizuri. Sasa tunayasikia maagizo yake na kuyatenda. Hapo hata jaribu lije kiasi gani, tunabaki ngangari. Sasa kuna watu ambao wenyewe husikia maagizo ya Mungu na wanasema Bwana anaangalia moyo. Hata kama nisipoishi hivi Bwana anaangalia moyo. Au jaribu ndogo tu, corona inawakimbiza makanisani. Anasema kwamba tunamwamini Mungu. Mungu gani sasa utamkimbia wakati wa shida? Sasa kitendo hicho imekuwa ni haba sana. Kitendo hicho inakuwa ni haba sana. Na watu tunakuwa tunaishi maisha hovyo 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 makanisani. Sema tu Mungu, Mungu ni wetu. Mungu ni wa watu wote. Neema, neema, neema. Hata tujui maana ya neema yenyewe. Neema ni kukataa ubaya. Sasa nataka niseme kwamba kinachoonekana nje, kinachovalika nje, kinachoneneka nje ndicho kilicho ndani ya mtu. Nimerudia, kinachovalika nje, kinachoneneka nje, unachokitenda na kukishevu nje ndivyo ulivyo ndani. Wakorintho wa kwanza sura yake ya 6 mstari wa 15 16 anasema, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo. Basi mvitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili walikuwa mwili mmoja. Kitendo cha mtu aliyejiita kwamba ameokoka kuchukuliana matendo mamoja na wapagani, huyo ni mpagani. Ndio maana umemwona mwana mpotevu alistukia ishu alipojikuta tu anakula na nguruwe, akasema hapa si kwetu, kwetu kuna chakula. Inakuweje mlokole ukawe tu na matendo fulani tu, matendo fulani? Yaani wewe na mpagani mkisema msimame ni mamoja tu. Unajua, miongoni mwa watu ambao nikifika kwenye sherehe yoyote na muonekano wa tofauti na wengine wote ni mimi. Hata nikiingia kwa kanisa lolote ninaonekana niko tofauti na wengine ni mimi. Kwa nini? Mimi ninajua ninachokifuata ni nini.
Ninajua popote pale ninapokwenda lazima nitambulikane kama Petro. Hata kama ninaposema kwamba sijaokoka, natambulikana kama Petro kwa maisha yangu. Watu wanasema huyu japokuwa anajibisha, umeokoka wewe. Watu tu unakuta mtu fulani mpagani tu fulani anakuja, Bwana anasema, Bwana ndugu, Bwana anasema ni fashion siku hizi. Alafu wapagani wenzao wanasema kweli Mungu ndo amesema. Shetani anaona. Shetani anaona. Shetani anamjua Yesu. Kama hujajua sasa, Matendo, nikusomee kitabu hiki ili labda nikupe ufahamu kidogo. Matendo ya Mitume 19 na mstari wa 16 anasema, ngoja nianze 13. Basi baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wenye kupunga upepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu Kristo juu ya waliopagawa na pepo, wakisema, tunawapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwepo wanasaba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule mtu wa pepo, ngoja usikilize hapa. Yule pepo mchafu akawajibu akasema, Yesu namjua, Paulo nawamjua, nyie ni akina nani? Mimi nataka niseme kwamba shetani anamjua Yesu. Shetani anamjua binadamu aliyeokoka. Shetani anajua wapagani. Kwa hiyo yasikusumbue anayesema asema Bwana. Aliyemtambua Yesu wakati anashuka katika chombo akasema, je, umekuja kuniuzi? Alikuwa ni pepo. Kitendo cha mtu yeyote kukuambia kwamba sijui wewe uko hivi, wewe uko hivi, asema Bwana, hilo lisikusumbue ndugu. Shetani naye anaona. Unajua, ngoja nikwambie siri moja. Ulimwengu wa roho uko wazi. Ulimwengu wa roho tu uko wazi sana. Yeyote aliye kiroho anaweza akaona chochote. Ndio maana tunaweza nikawa niko zangu hapa, nikaona tu issue inaendelea huko mbele. Inatokeaga tu ni Mungu ama shetani anaweza tu akakuchukua. Maana tunaposema roho, roho ni dhamiri safi, ni akili, yani ni ile hisia safi. Wewe si pengine labda uko hapo unafikiria labda upo Afrika, labda upo shambani ulipokuwa, na pengine unaona vitu vinavyoendelea kule. Labda pengine kuna mazingira ambayo hujawahi kuyafika, lakini ukifika unasema hapa ni kama niliwahi kuwa. Ulimwengu wa roho ndio huo. Sasa ni ulimwengu ambao uko wazi. Ndio maana asikushtue mtu akikwambia nimeona Bwana amesema, nimeona Bwana amesema. Ndugu, vya Mungu vinaambatana na matendo. Matunda ambayo ni matendo. Ndio maana amesema hapana, nyie mtu sema kwamba mmenisikia, mmenipenda wakati mmekosa kutenda. Kitu kikubwa ni kulitenda agizo la Mungu, kuishi katika agizo la Mungu. Sasa wengi wa Bwana wasifiwe leo ni wale wale wapagani wapagani. Ndugu, haya maisha lazima tujue Kristo. Ndio maana Paulo amesema kwenye mwili wake amewekewa chapa. Mtu akimtizama yeye au amemwona Kristo. Na mtu kukutizama wewe, yani anaangalia unachokitenda wewe, anaangalia unachokiishi wewe. Je, unaonekana kwa maombi? Je, unaepuka dhambi? Sasa wengi tu, wengi. Sasa mimi nataka nikwambie, pepo anamjua sana Yesu. Shetani anamjua sana Yesu. Ila matendo yako yatakutenganisha na shetani. Matendo ya mtu yatakuweka mbali. Unajua Mkristo unapoonekana popote lazima uwe wa tofauti. Na unapojiona umefika mahali popote watu hawazungumzi chochote, ujue wewe bado ni mpagani sana. Sisi ni watu ambao tunafanyaga, tunafika kwenye nyumba ya mtu, ni nyumbani kwake, TV ni ya kwake, amegharamia yeye, ila ukifika ndani mwake naomba mtoe hizo nyimbo hizo, mtoe hizo nyimbo. Kwa nini watoe nyimbo? Kwani ameona, amesikia mimi nimemwambia? Hapana, anaona kuna kitu cha tofauti na nyimbo ya kipagani kipagani. Ila Mkristo unafika kwao na mtu umekuta amewekwa Diamond Platnumz na wewe unacheka, hapo alicheza vizuri kabisa, wewe ni mpagani. Mpagani. Mpagani sana. Sasa nataka niseme kwamba kuna kitu kimoja kikubwa ambacho tunatakiwa tuwe nacho watu wa Mungu. Tunatakiwa tuwe ni watu ambao matendo yetu, maisha yetu yatamwakilisha Mungu. Kwa sababu tunachokiishi lazima kitambulishe kilicho ndani yetu. Zaidi ya yote, tuwe ni watu ambao tutataka kumheshimisha Mungu.
Katika maisha yetu, katika yote ambayo tunayoyafanya. Mathayo 5:16 anasema hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Hujasikia hapa vile amesema imani yenu, anasema matendo yenu. Ndugu, kinachowaleta watu wengi kwa Yesu sio kusema kwamba tumeokoka. Kinachowaleta watu kwa Yesu ni kwa kuona mfumo wetu wa maisha tunavyoishi. Wengi tumewasogeza karibu na Mungu sio kwa sababu tulianza kuzungumza kwamba tumeokoka ama tunahubiri. Ni kwa sababu walifuatilia mfumo wetu wa maisha na wanaamini kile tunachokitenda, kile tunachokitamka ndicho tunachokiishi. Sasa watu wengi leo tunaishi ovyo ovyo tu. Anasema tu Mungu mwenyewe atawaleta. Ndugu, Mungu hawaleti watu hivyo. Mungu anawaleta watu kupitia wewe. Anasema tu kazi ya kuokoa ni ya Mungu. Hujajua kazi yako wewe. Somaga maandiko vizuri. Alivyoandika kwenye Zaburi 82 kwamba wewe binadamu, wewe nimekufanya kuwa Mungu. Sisi ni miungu. Lakini pia akaandika kwenye kitabu kile cha Kutoka 7:1 ya kwamba Musa, nimekufanya kuwa Mungu mbele ya Farao. Akaja tena akamaliza kwenye kitabu cha Ezekieli 33:6-7 anasema wewe ni mlinzi. Watu wanakuja kwa Mungu kwa ajili ya matendo yetu sisi. Walivyowaona wanafunzi wakawafuata. Sio kusema tu Mungu mwenyewe atajuana nao. Sasa imani yetu inatakiwa ambatane na matendo yetu. Kule kusikia tunakosikia, tusiwe tu wasikiaji wa neno, bali tuwe watendaji wa neno. Najua wengi tumeishia tu kuwa wasikiaji, ila utendaji unakuwa ni mdogo sana. Kumbuka imeshaandikwa, ukiwa unasikia tu hautendi, ni sawa sawa unajenga nyumba yako mahali ambapo hakuna msingi mzuri. Mwisho wake inakuja kufanya nini? Kubomoka na mvua ama gharika. No, mimi nilikuwa kanisani, nilisikiliza mahubiri haya, nilisomaga Biblia, nilisijui niliimba. Ndugu, ulisikia tu au kuyaweka kwenye maisha. Sasa ukisikia na kuyatenda, hapo ndipo unaonekana kweli unaamini. Na mimi ni sio mwongeaji sana. Kristo asimame nawe na tuweze kuambatanisha imani zetu na matendo yetu. Tuache upagani pagani ambao sijui mnatuimbia gospel. Nyinyi mnasema mmeokoka, mbona mmekuwa wahovyo sana kwenye mitandao na kwenye maisha? Wahovyo sana. Sema Mungu, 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 Mungu. Ndugu, jina la Mungu sio fashion. Jina la Mungu sio mtindo. Huo ni mfumo mzima wa maisha. Basi mimi niseme tuambatanishe wokovu na maisha yetu. Tuoneshe watu kwamba kweli tumeokoka. Kristo asimame pamoja nawe. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen. Nitoe tangazo. Ndugu, zipo ibada zilizotubadilisha. Zipo ibada zilizotufanya tuwe jinsi tulivyo. Hatuzungumzi haya maneno tu, ni mfumo mzima wa maisha. Tunayo afya, akili imetulia, moyo umetulia, na tunazidi kumuona Mungu. Mungu sio yule ambaye anasema Mungu anaweza yote, unamuona tu kwenye Biblia, unamuona kwenye maisha. Ukiwa na hamu yoyote ya maelezo, maelekezo kuhusiana na ibada zilizotufanya tuwe jinsi tulivyo, niandikie message inbox ama nipigie simu kwa namba 757 907 5551. Kristo asimame nawe. Amen.